Baada ya Diamond Platnumz kusherekea na kurukaruka akiwa yuko kitandani kwake nyumbani kwake kule wanapaita Mbezi. Sasa hapa Diamond Platnumz ameamua kuweka video ya official Bilevo Bar Fundi Majumba, na hii video ukitazama Baba Levo amevalia nguo ya CCM, lakini imeandikwa Baba Levo sita bora jimbo la Kigoma mjini, Focus Kigoma 2025, kazi na utu. Bilevo Bar Fundi Majumba. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV. Hizi ni update kali za kiburudani, lakini yote kwa yote ni teuzi mbalimbali za watiania katika Chama cha Mapinduzi CCM. So Diamond Platnumz ameeleza mengi katika ukurasa wake wa Instagram, na hapa amesema Mungu ni mwema, Kigoma tuendelee kumwomba na kumuunga mkono ndugu yetu official B Levo Bar Baba Levo apite na kuwa mgombea rasmi wa ubunge Kigoma mjini kupitia CCM Tanzania, akaitagi na inshallah baadaye kuwa mbunge kabisa. Amini ya kwamba licha watu wanamsapoti hapo Kigoma, lakini pia official Baba Levo anasapoti watu wengi ambao hatuishi Kigoma, lakini ni wana Kigoma ambao tuna nia kusapoti Kigoma yetu ili izidi kupata maendeleo, na official Baba Levo tunamwamini na kupitia yeye tuko tayari kumsapoti kwa hali na mali kuhakikisha Kigoma yetu inapata hayo maendeleo hapo nyumbani kwetu, na sisi furaha yetu ni maendeleo, na amini kwa Baba Levo tutashiriki naye kwa kila hali kuhakikisha maendeleo ya nyumbani kwetu tunayapata. Hapo chini kuna comment ya Bill Nass ameeleza kwamba mtaalam fundi majumba na wengine kadha kadha. Official Baba Levo akasema asante sana mzee wangu, maneno yako yananipa nguvu sana mzee wangu, Mungu atujalie tuibebe Kigoma yetu, makofi ya kutosha sana. Kumbuka ni majina yametajwa na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla, ilikuwa tokea jana saa 11 jioni yatangazwe, lakini wakasema kwamba watatangaza pia kwenye majira fulani ya saa 1, ikafika mpaka saa 3, lakini watu wakakesha pale Dodoma mpaka asubuhi saa 4, lakini hatimaye kwenye mchana majibu yakaanza kusomwa vizuri ipasavyo na mwenyekiti, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Amos Makalla. Mimi naitwa Abraham 255, hii ni Bongo5 TV. Huu ni ujumbe ambao Diamond Platnumz ameeleza, na nikurudishe nyuma kabla ya yote Diamond Platnumz aliahidi mengi kwa official Baba Levo na akasema endapo atapita au endapo ataweza kufanikiwa kuvuka kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma kule mjini, atamsapoti kwa kiwango kikubwa sana. Kama unavyojua Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, ana followers wengi, lakini pia ana ukaribu mkubwa sana wa Baba Levo. Yaani Diamond Platnumz na Baba Levo ni watu ambao ni washikaji sana. Sasa unakumbuka hata siku ambayo Baba Levo anafungua media yake, Diamond Platnumz alijitoa akaja mapema kabisa pale Mikocheni kwa ajili ya kuweza kuzindua studio ya Baba Levo ambayo iko jirani na yule wa kumuita Bonge Chips maeneo ya Clouds pale. So wengi tunaweza kuona tukio lile. Mimi naitwa Brian Hilary, endelea kuchukua update hii kubwa kuhusiana na official Diamond Platnumz kuandika ujumbe mkubwa kwa Baba Levo. The way ambavyo Diamond ameandika hii inaashiria kabisa kwamba Diamond anamuunga mkono Baba Levo.